Mwishoni mwa juma chama cha UDP kilifanya mkutano wake wa taifa kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wa kitaifa, ambapo katika mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Nyakahoja, mwenyekiti wa chama hicho John Momose Cheyo alipitishwa na wajumbe kuendelea kuwa mwenyekiti katika nafasi ya kukiongoza chama hicho cha siasa nchini Tanzania. Hayo yanajiri katika kipindi ambapo vyama vya siasa vinajiandaa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu wa 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Nimempigia simu na zaidi nikataka kujua kutoka kwake ni mambo gani ambayo yaliwafanya wajumbe kumpitisha tena, na yeye kama yuko tayari kuendelea kuwaongoza na anahisi ana nguvu ya kufanya hivyo, na maelezo yake yalikuwa kama ifuatavyo.
Najisikia nimepata mzigo mwingine wa kuendelea kuwaendeleza wa ndugu zangu, kuendeleza chama chetu ili kiweze kikachukua nafasi yake katika mfumo wa vyama vingi na kutoa huduma nzuri kwa wananchi na nchi yangu. Kwa hiyo ni mzigo, sio kitu ambacho lazima ufurahie sana, lakini ni mzigo ambao nimekubali niubebe.
John Momose Cheyo, umeingia tena katika awamu hii na unaendelea kuwa mwenyekiti katika chama cha UDP, lakini chama cha UDP kila uchwao kinaendelea kupoteza umaarufu wake. Wewe kama mwenyekiti, au kufikiri ilikuwa ni wakati sahihi kuondoka katika nafasi hiyo na kuwapisha wengine?
Mimi nafikiri hayo ni mawazo yako, lakini ungekuwa kwenye kikao chetu jua jana, labda hayo mawazo ingelikuwa ni tofauti. Wananchi, chama cha UDP kipo, chama cha UDP kinaendelea na kimetabakari nchi nzima. Kwa hiyo wewe, hayo ni mawazo yako na hujaendesha chama hata siku moja, lakini kwa kuwa uko binadamu na wewe unastahili kuwa na wazo unalotaka kufanya, lakini mawazo yako sio sawa.
Lakini mwenyekiti, tulikuwa tunataka kuona pengine chama kinaendelea kustawi na mnakuwa na uwakilishi kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Hivi sasa hilo halipo, na ndio maana maswali kama hayo pengine yanaweza yakaibuka.
Uwakilishi hauchukuliwi. Uwakilishi unategemea mazingira ya uchaguzi yaliyopo. Kwa hiyo kama wewe umekuwa mfuatiliaji wa siasa za Tanzania, kukosa uwakilishi kwa UDP sio jambo ambalo ni la ajabu, na tumekuwa na uchaguzi wa kila aina na yanayotokea karibu vyama vyote vimelia except chama tawala. Kwa hiyo kama unaniuliza hayo, ni aidha hujui kinachotokea katika nchi hii au wewe una mlengo tofauti na wananchi kwa ujumla.
Kwa unataka uniambie kwamba na Watanzania wajue kwamba UDP haijafanya vizuri kwa muda mrefu kutokana na namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine kumekuwa na kile ambacho kinaelezwa kuwa uvurugaji katika chaguzi ambazo zinafanyika.
Sikiliza, kufanya vizuri sio lazima kuwa na wawakilishi. Kufanya vizuri chama cha siasa kina mambo mengi, sio tu kuwa na wawakilishi. Sauti kikubwa ni kwa kwamba ni chama ambacho tuna haki ya kupaza sauti katika mambo yote ya nchi hii, na tumekuwa tunafanya hivyo, na sauti zetu zinasikika kwa wananchi na serikali, na kuna sehemu nyingi ambayo tunaona kwamba mawazo yetu na kupaza sauti zetu kumesaidia katika maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo wewe, najua mafanikio yako ni viti vingapi. Kwa hiyo hiyo ndio mafanikio yako, lakini hao ni maono yako. Lakini maono yetu ya kisiasa ni jinsi gani tunashiriki katika maamuzi ya nchi hii.
Maamuzi ya nchi mnashiriki kwa kupata wawakilishi. Sasa hamna wawakilishi UDP?
Sio kwa kupata wawakilishi tu. Kwanza nazungumza na wewe kwa mazungumzo ambayo tulionayo tayari unahabarisha wananchi tuna maoni gani, lakini kwa sababu tangu umeanza kuniuliza kazi yako ni kutafuta kukosoa UDP, basi waeleze wananchi kwamba UDP tupo, tulikuwa na watu zaidi ya 400 na msajili ameona chama chetu kimetapakaa kila mahali, sio Mwanza tu, kwa Kagera, kwa Katavi, kwa kila mahali.
Kwa hiyo kwetu sisi hilo ni mafanikio makubwa sana, lakini tunavyoona sisi sio vile unavyoona wewe, kwa sababu wewe nia yako ni kutuchafulia jina na kuhakikisha kwa kwamba chama cha UDP hakipo. Chama cha UDP kipo na kinaendelea vizuri.
Mwenyekiti, tayari umerejea, na katika hotuba yako ulisema kwamba wakati umefika wa UDP kujipanga na kwenda kuchukua dola. Nataka kusikia ni mikakati gani mpya ambayo UDP mnakuja nayo kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani.
Ulikuwepo Nyakahoja?
Nilikuwepo Nyakahoja.
Hayo maneno unayosema nimeyazungumza mimi kwamba tunajitahidi kuchukua dola.
Nimesema uliwaambia wajumbe kwamba wajipange na mjipange kwa kwenda kushiriki katika uchaguzi. Kwenda kushiriki kwenye uchaguzi ni maandalizi ya kwenda kuchukua dola.
Kushiriki katika uchaguzi ni kupata wawakilishi katika nini? Katika mabaraza ya maamuzi na sio kuchukua dola. Mimi naona umeshatosha. Asante sana, kwa heri.
Mwenyekiti, bado wananchi wanataka kukusikia. Halo?
Ni mwenyekiti.
Mwenzako alilia au umeishia kwa kucheka? Mwenzako alilia.
Sasa kwani chama cha siasa kipo kwa ajili gani?
Mwenzako alilia, wewe umeishia kucheka. Mwenzako alilia, wewe umecheka.
Sasa hivi chama cha siasa hakipo kwa ajili ya kushika dola? Ndio maana wakati fulani nikwambia kwamba unajua tuna vyama vingi vya siasa, lakini mwisho wa siku ni lazima tuone tija hivi vyama vingi. Unaona, na ile uimara wa taasisi zetu unaanzia huku kwenye vyama vya siasa.
Ndugu zangu mmenikuna sana. Ndugu yangu mmoja akalia. Ndugu yangu wa damu amecheka. Ndugu yangu wewe ulipata source. Chanzo kilikuwepo. Kikaingia mitini.
Chanzo. Sasa chanzo shida ni moja. Unajua shida iliyopo ni moja kwamba
mwandishi akatiwa simu na mwenyekiti.